Nakurudia.
Kaka yako yuko bize sana, lakini mahitaji yangu yote ananipatia, kasoro hiki tu, hiki tu.
Kawaida.
Kawaida, lakini ndo nishaanza kuzoea hivi. Nimekuzoea kweli.
Mdogo wangu, ukimaliza nakuomba sebuleni.
Wow. Umebadilika sana,
Mimi na watoto wadogo ni vitu viwili tofauti, na kama nilifanya mistake sio kwa sasa.
lakini mimi bado nakuhitaji. Nakuhitaji wewe tu.
Kwa sasa nimepata pumziko, naomba unielewe.
Naomba basi na mimi nifikirie hata kidogo.
Hapana, ondoka.
Yaani dada, nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Nimejipitisha mimi na kikanga changu. Nimemkalia yule mkaka, lakini wapi? Yaani shemeji sijui yukoje. Nahisi ana matatizo.
Queen, hebu acha masiala mdogo wangu. Kwa ulivyo hivi. Eh? Cutie wangu mwenyewe, mlembo wangu. Kabisa kashindwa kabisa hata kutegeka.
Yaani dada, nimeenda hadi kumkalia, nipo nusu uchi namkalia hivi, lakini anaishaga tu kucheka.
Sema nikwambie tu kimoja. Huu mchezo naumaliza mwenyewe. Mimi ndo Sterling taratibu.
Ndio maana nilikufuata, najua goma langu liko hapa.
Mchezo hautaji hasira, nisikilize mdogo wangu. Huu mchezo hautaji hasira, ni pole pole. Unanielewa? Sikiliza. Siku yetu tulichezea wapi? Ugenini. Safari hii nyumbani. Hii ngoma ilali. Umenielewa? Pambana mdogo wangu, usijiachie, mjiangalie.
Jamani.
Wewe vipi usitake unitie aibu mdogo wangu wewe?
Yaani mimi hadi saa nyingine najihisi na kasoro.
Una kasoro gani? Una kasoro gani? Pambana. Umenielewa? Yaani mchezo pole pole. Taratibu. Yaani usipapalike kusema baba ni hivi na hapana. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa.
Unaelewa?
Mimi nakuelewa.
Na kuaminia wewe jembe langu. Si unaelewa? Sasa ole wako. Ole wako. Usiniharibie, umenielewa eh?
Mimi siwezi kukaribia mimi tena. Unanijua. Yaani ukinipa ushauri tunafuata tena na najiongezea ni mazana nielewa.
Nakuamini. Fresh basi.
Bye.
Kapambane, usiharibu. Sasa unako uharibu.
Ah, dada.
Poa baadaye.
Baby, baby,
Abe.
njoo, nataka nikusaidie kufua nguo leo.
Ila majibu blue tick sijui hanitaki, mwenzie roho inaniuma kila siku kuishi na picha misitaki, mwambie awe na huruma aje aitwe mami na midadi, kumbushe ndoto zangu kwake, maybe kasahau popote pale.
Fumba macho kipenzi,
She made me sing like la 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 la, nikimisi sishi kulala la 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 la. All the time I cry why when I think about you my love, ulinifanya nifurahi
fungua macho.
ulipokuwa na mikaribu hata uwe just a friend.
Special kwa ajili yako. Ah, hii ni kwa ajili yako kipenzi. Nadhani unajua jinsi gani nakupenda kipenzi changu. Bila wewe siwezi. Yaani hata leo ikitokea wakasema kila mmoja aende na kitu cha thamani anachokipenda, najua kuna wengine wataenda na kadi za gari, wataenda na magari, wataonyesha nyumba zao za kifahari, lakini mimi nitaenda na wewe kasuku wangu mwenye rangi nzuri ya kuvutia. Nakupenda tausi wangu. Yaani wewe kwenye mbuga hii yangu ni moja kati ya wanyama muhimu sana ambaye unanivutia na kupenda na kuhitaji. Ni kama mawingu na nyota, usiku na mchana. Nakuhitaji kipenzi. Kila siku mda naomba iwe sherehe.
Napenda mdomo wako mzuri. Napenda macho yako mazuri na ya kuvutia. Wakati upo ndani unavoniitikia baby, nakuja, unanifanya mapigo ya moyo yazidi, yanakwenda kasi. Amini, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante malkia wangu. Ndugu wangu, sisi ni ndugu wa damu kabisa, na ndo maana hata ukifungwa mimi ndiye mtu wa kwanza kwa kuwekea dhamana wewe. Sijawahi hata siku moja kutaka wewe upate shida. Vipi, unampenda mke wangu?
Hapana.
Dadangu,
Abe.
sijapenda sana tuongelee ndani, lakini nina tatizo, naomba unishauri.
Tatizo gani hilo tena jamani?
Mume wangu kanifumania na mdogo wake, lakini cha ajabu anazidisha mapenzi kwangu.
Sasa kwa hiyo ulitaka asikupende?
Mimi nitegemea angekuwa na hasira, angebadilika, yani angebadilika, labda angenionyesha kwamba ni amechukia, lakini tofauti na nilivyokuwa, tofauti yani na ninavyomuona, yani anazidi kuongeza upendo zaidi.
Mama, hiyo ndio ndoa mdogo wangu.
Kila siku kuishi na picha misitaki, mwambie awe na huruma, aje aitwe mami na midadi, kumbushe ndoto zangu kwake, maybe kasahau, popote pale wemfuate, mwambie mi mgonjwa aje anitibu. She made me sing like la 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 la, nikimisi sishi kulala la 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 la.
Lakini pia katika hilo usisahau makava ya simu yawe pisi 50. Hizo simu Nokia zije kama boksi 5 za awali, kwa sababu hizo zingine ziko kwenye nakurudia.
Mbona kama hauko sawa?
Tangu nimeolewa na kaka yako hajawahi kunifanya chochote, na hapa nilipo nina ujauzito. Wewe unahisi itakuwa nani?
Nini?
Unashangaa? Kwanza nasikia hata kichefuchefu kukaa na wewe.
Sina jipya na wewe, ila tu nikuja kutaarifu na ujauzito wako.